Sky Master.
Tukae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Al-Alim Al-Allama Al-Nihrir Al-Doktor Sheikh Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali bin Bwana, kwanza tuna furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa kuweza kutembelea katika wilaya yetu ya Kahama. Lakini la pili, hapa ambapo tulipo anaitwa Sungamile. Sungamile. Mahala hapa ni sehemu ya kwanza kabisa makadiani walipoingia waliweka kambi yao hapa na wana msikiti upande wa pili. Lakini alhamdulillah na sisi tulipata bahati tukajengewa msikiti ambao ni mzuri na waumini wengi sasa hivi alhamdulillah tumefanya juhudi na ustadhi wa hapa na juhudi kubwa. Hebu simama ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ndio ustadhi wa hapa, kwa hiyo ameusimamia Uislamu vizuri kwa kushirikiana na uongozi wa BAKWATA wilaya. Mheshimiwa Mufti, pasi na kupoteza muda, hapa walioko mbele yako ni sehemu kubwa ni sehemu ya waumini wa Kiislamu katika wilaya yetu ya Kahama.
Ndio.
Wamejitokeza kwa wingi kuja kukupokea, wakiwemo mashehe wa taasisi mbalimbali, wakiwemo mashehe katika wajumbe wa baraza la mashehe mkoa, wajumbe baraza la mashehe wilaya, mashehe wa kata, maimamu pamoja na waumini mbalimbali na viongozi wa taasisi mbalimbali. Wote tumeshirikiana katika kuandaa mapokezi haya. Kwa tunakukaribisha sana katika wilaya yetu ya Kahama.
Asante sana.
Kutokana na muda, basi napenda nitumie fursa hii nimuombe shekhe wangu wa mkoa akukaribishe ili usalimiane na Waislamu waliohudhuria hapa, lakini pia utuombee Mungu na kukuombea Mungu mahala hapa, na baada ya hapo tutaelekea Kahama mjini moja kwa moja katika ofisi yetu ya BAKWATA.
Naam.
Baada ya hapo utaenda kupumzika. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii, shekhe wetu wa mkoa wa Shinyanga, na kuomba usimame ili umkaribishe mheshimiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubeir Mbwana, walioko hapa mbele yako ni waumini ambao nawaona wamenang'anyika kwa furaha, Kwa wewe shekhe wetu na mkuu wetu Dr. kutufikia katika sehemu hii. Kwa maneno ya wanawachuoni, mwanawachuoni anapokuwa ameingia katika kijiji au mkoa, basi si nyinyi ambao tu mnaokuwa mna furaha, basi hata mauti na wao hurehemewa kwa sababu tu ya kufika mwanawachuoni yule. Kwa hiyo furaha hii si kwa nyinyi tu, hata mauti wetu walioko huko makaburini kwa mheshimiwa kuingia hapa tu katika wilaya yetu ya Kahama, na wao wananang'anika kwa furaha.
Salu ala nabi.
Kwa hiyo kwa furaha hizi ambazo sisi waumini wa msikiti huu, waumini wa Kahama, Mheshimiwa Mufti, nilikuwa ninakuomba kwa heshima kubwa na taadhima uje uwape lolote utakalokuwa umewapa kama zawadi kwao la kuwafaa katika maisha yao hapa duniani na kwa akhera. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, ninakuomba uzungumze na ndugu zako Waislamu. Tafadhali.
Allahu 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 Allah.
Allahu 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 Allah.
Allah dhul jalali jalaluka Allah.
Allahu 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 Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila sabilir rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairul ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye kustahiki kufurahi zaidi ni mimi, kwa sababu kwa muda mrefu ilikuwa ni matarajio yangu kuja mkoa huu wa Shinyanga na hasatan katika wilaya hii ya Kahama, na matumaini yangu hayo yalikuwa bado hajathibiti. Kwa hiyo kuthibitika kwake leo kwangu kumethibitishia furaha kubwa ya kuja kuwaona Waislamu wenzangu, ndugu zangu hapa katika mji huu wa Kahama. Na hapa nimefurahi kumwona Sheikh wa mkoa pamoja na Sheikh wa wilaya ambao wote walillahi alhamd walikuja Mwanza kwa ajili ya kunipokea. Na nimefurahi zaidi baada ya kuona kundi kubwa kwelikweli ambalo la wazee, wengine watu wazima, isingelikuwa haki yao kukaa muda mrefu kusubiri, lakini wameona kwamba wakae wasubiri kwa sababu ya ile furaha walionayo. Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Na Mungu ametuambia namna inavyotakiwa tushikamane. Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wenye kushikamana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo yafahamika zaidi, walimu wa madarisi hawa wanafundisha kila siku hii, inasema ambaye awe anamwamini Mungu na siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, na aseme jambo jema au anyamae, anyamaze, asiseme chochote, awe kimya kama hana la kusema, kwa sababu Muislamu hataki kusema ovyo, anatakiwa kila analosema lile lina faida kwa watu. Kisha kipande cha katikati akasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, na ambaye awe anamwamini Mungu na siku ya mwisho na amkirimu mgeni wake. Kwa hiyo hapa mmenithibitishia kwamba nyinyi imani yenu ni kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mnaamini siku ya mwisho na kumwamini Mtume Muhammad. Na ndio maana mmechukua nafasi ya kutukirimu sisi wageni ambao mimi nimeongoza msafara wa wageni hapa, na kuombeni Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Nyingine kubwa ambalo limenifurahisha ni ile kwamba nimefika maeneo haya nikapata historia kutoka kwa Sheikh Omar Damka, Sheikh wa wilaya ya Kahama, kwamba mahala hapa kulikuwa hakuna msikiti, lakini Mungu amejalia kwa uwezo wake Kuweza kupatikana msikiti mzuri wenye sura kama hii ambao leo walillahi alhamd tumeweza kuingia mahala hapa, na tumemwona al-Imam wetu wa maeneo haya akiwa anaamirisha hapa, na amepata sifa yake kwamba ni mtu mwenye juhudi na bidii ya hali ya juu katika kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amstawishe, aendelee na kazi yake nzuri hiyo, kwa sababu sio yake, anatufanyia sisi kazi hiyo, kwa sababu utaratibu wa mufti sio kwamba yeye ataweza kila kitu mpaka chini. Hakuna jambo hilo. Ni kwamba mufti yeye yuko pale juu, lakini chini yake kuna mashekhe wa mikoa kama ulivyomuona Sheikh Makusanya, chini kuna mashekhe wa wilaya kama ulivyomuona Sheikh Omar Damka, chini kuna mashekhe wa kata nadhani mpo hapa, chini kuna maimamu wa msikiti wanafanya kazi kutufanyia kazi hiyo. Kwa hiyo wote ni udororo wa ofisi ya mufti. Watu wajaelewa ofisi ya mufti iko vipi. Ofisi ya mufti ni mufti mwenyewe, ofisi ya mufti ni ofisi ya shekhe wa mkoa, ofisi ya mufti ni ofisi ya shekhe wa wilaya, ofisi ya mufti ni shekhe wa kata, lakini ofisi ya mufti ni imamu wa msikiti. Sehemu hiyo yote ni sehemu ambayo ni ya mufti. Kwa hiyo mimi nawapongeza mashehe zangu kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa kupatikana uongozi mzuri wa kuweza kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jingine ambalo wakati naingia nimelisikia hapa ni ile neno jitambue, badilika, wacha mazoea. Nimekuta linazungumzwa katika utaratibu mwingine, sijapata kuuona utaratibu huu mahala popote isipokuwa hapa. Nitawafikishia habari jamaa na mjue mambo mnayotaka.
Salawatu ala Muhammad. Ni jambo la kukubali, shehe lako mkubali, shehe kwako wakubali. Allahu Akbar. Jitambue.
Mwenyezi Mungu anataka watu sana wenye kuweza kuzingatia mambo mpaka akawaamrisha katika Qur'an akasema, fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni enyi wenye akili. Yani watu wakiwa na mazingatio ya mambo fulani wakawafanyia kazi, Mungu amewaita ni wenye akili watu hao. Kwa hiyo na nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametie katika kundi la watu kama hao. Nimefurahi sana, hakuna haja kuzungumza sana, lakini iko siku Mungu akipenda tutapata nafasi kupitia Sheikh wa wilaya, kupitia Sheikh wangu wa mkoa, tutakuja tutapata fursa kubwa ya kuzungumzana na kuelezana na kuwekana sawa juu ya masuala ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini malizie tu juu ya janga ambalo limejikita katika kipindi hiki, janga la ushoga, janga la watu kuendeana jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wa hakadha. Jambo hili halifai, ni jambo baya. Kwa mashekhe wa kata, maimamu, mashekhe wa wilaya, shekhe wa mikoa, mimi nilikushatoa agizo kwamba katika khutabu zenu mkiwa mnawahutubia watu na katika kila nafasi muipatayo ya hafla au hadhara au maulidi, hata kama kuna khitma, msikose kugusia juu ya uchafu huu ambao ulikuwa uchafu huu huko nyuma ni sababu ya kuangamiza vijiji vilivyokuwa mashuhuri, vijiji ambavyo vilikuwa vimestawi vizuri, Mwenyezi Mungu akaviangamiza kwa sababu ya uchafu huu. Na kuelezwa katika Qur'ani vijiji vile na kuangamizwa kwake, maana yake ibakie kuwa ni mazingatio kwa wanaokuja baadaye, kwamba wakijaribu kufanya uchafu kama ule wataadhibiwa kama wale au zaidi kuliko wale. Haibaki kuwa ni historia peke yake. Kwa hiyo tuwaangalie watoto wetu, kwa sababu sisi ndio wazazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahla walidu waladahu min adabin hasan, hakuna jambo ambalo wamelifanya mzazi alilolitoa kumfundisha mwanawe kuliko adabu njema, yani maadili, kuliko maadili. Lazima tuwafundishe watoto wetu kwa mambo kama haya yakitokea ni mambo mabaya, hayafai, usikubali, iwe mashuleni, iwe katika vyuo au katika vyuo vya juu vya elimu ya juu au mahala popote. Wabil asafi shadid, saa nyingine imeingia mpaka katika madarisi zetu vile vile, madrasa zetu, walimu wa madrasa Wanarubuniwa, wanafanya vitu vya uchafu kama hivyo. Hofia sisi baadaye sisi tukampata khatibu hapa amesimama anatoa khutba, kumbe ni shoga. Tukampata imamu anatuswalisha, kumbe ni shoga. Tukampata shekhe na khutba nzuri anatukhutubia, tunamuelewa, tunafurahi, kumbe shoga. Hili jambo tutakuwa chini ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuwezi kupona, na baraka zitapotea, baraka zote, mvua zitakuwa tabu, na hata zikipatikana mvua mazao yatakuwa tabu, kila kitu kitakuwa cha shida, mambo yatakuwa mazito magumu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe mambo hayo yote. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alaina innaka antat tawwabur rahim wa hadina ila al-haqqi wa ila siratikal mustaqim.
Jamba jamba. Atupeleka jamba jamba.
Wa alaikum salam. Salama kwema. Heri. Salam.